Baada ya penzi la Harmonize kuonekana kurudi kwa kasi, ujumbe mzito kutoka kwa MWIJAKU ambaye amekuwa ni mtu anayesimamia sana penzi la Harmonize na KAJALA na ni mtu ambaye amekuwa akilizungumza katika namna tofauti tofauti. Tunafahamu MWIJAKU amekuwa hakai kimya kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na penzi hilo la Harmonize pamoja na KAJALA. Tunafahamu jinsi ambavyo MWIJAKU amekuwa akitoa maneno mbalimbali, na MWIJAKU amesema kwamba penzi hili ni penzi ambalo East Africa hakuna penzi kama la Harmonize na KAJALA. So unaweza kuniambia pia kwenye sehemu ya comment kama unaungana na hiko ambacho MWIJAKU anaendelea kukisema. So MWIJAKU amesema kwamba ame step up kupitia 99.9 na amesema kwamba watu wanachukulia poa sana nguvu ya kibali. Unaambiwa katika nchi yote ya Israeli pamoja na Persia wanawake wengi waliwekwa kuwania kuwa mke wa mfalme Ahasuero na malkia wa Persia. Hatimaye hakuna hata mmoja kati yao aliyechaguliwa, bali mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mtumwa aitwaye Esther ndiye aliyepewa kofia ya umalikia na kuwa mke wa mfalme Ahasuero. Kati ya wanawake wote waliokuwa wazuri machoni pa mfalme Ahasuero yalitua kwa mwanamke ambaye ni low profile aitwaye Esther. Sijui kama mnaelewa, yani unaweza ukawa una pesa nyingi sana lakini moyo wako ukawa umependa sehemu ya kawaida sana. So kati ya wanawake wote waliokuwa wazuri, macho ya mfalme huyo aliweza kumchagua Esther. Hivyo ndivyo nguvu ya kibali itakufuata popote pale ulipo, pasina kujali historia gani umepitia. Usitumie nguvu nyingi sana kuwekeza katika mambo yasiyo ya msingi. Wekeza nafsi na moyo wako kwa Mungu, naye atakupa kibali. Akasema hii ndio favorite couple yake kati ya KAJALA pamoja na Harmonize. And of course tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na KAJALA wamekuwa kwenye mahusiano ya siri sana kwa kipindi kirefu. Na akaendelea kwa kusema kwamba haya maneno mawili watu watanionaje yameua ndoto za watu wengi sana. Unashindwa kuoa au kuolewa na mtu unayempenda kwa sababu kichwani unafikiri watu watanionaje, si ndio bana? Unashindwa kuachana na mtu ambaye unaona kabisa hamna uelekeo wowote kwa kuhofia watu watanionaje. Unashindwa kuanzisha kibiashara kidogo kwa kuhofia watu watanionaje. Unashindwa kushika Biblia na kutangaza neno la Mungu kwa kuhofia watu watanionaje. Ila ni lazima ujue kwamba watu wataongea tu hata ungefanya nini. Fanya kile ambacho moyo wako unakuelekeza as long as kinampendeza Mungu wako. Maisha ni zawadi, yanatupa upendeleo wa kuamua namna ya kuishi na kujiweka bora huku ukipandisha thamani yako. Ishi maisha yako, uishi kwa mawazo, usiishi kwa mawazo ya wengine. Still hapa anaongea kuhusiana na KAJALA pamoja na Harmonize. Ni watu ambao kwa MWIJAKU ni watu muhimu sana kwa sababu amekuwa akiwazungumzia kila mara, lakini pia amekuwa akizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize pamoja na KAJALA, lakini pia amekuwa akifurahishwa na mahusiano hayo kwa sababu amekuwa akionekana wazi kabisa kwamba anapenda kuona Harmonize pamoja na KAJALA wakirudiana. Tumeshafanya naye interviews nyingi sana na MWIJAKU amekuwa akiweka wazi kuhusiana na hisia za Harmonize, lakini pia kuhusiana na kile ambacho Harmonize anapitia kwenye mahusiano yake kipindi ambacho ameumia sana na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa furaha inamzidi sana MWIJAKU na anaamua kuwaonyesha Watanzania kwamba kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na KAJALA hawezi kukaa bila kutia neno kuhusiana na mahusiano haya ambayo kwa sasa East Africa ni kama yanasumbua sana, na watu wengi pia wamekuwa wakiyafuatilia kutokana na kile ambacho kinaonekana kwamba Harmonize na KAJALA wana trendi na wanazungumziwa pia. So hicho ndio kikubwa ambacho MWIJAKU ameweza kushauri na ameendelea kusisitiza na kutia neno kuhusiana na kapo hii, kapo ambayo kwa sasa imekuwa ikiendelea kuzungumzwa kila mara na kila sehemu. Na of course nafahamu kwamba ni mahusiano ambayo yalikuwa yamevunjika, sasa yamerudi. Kwa hiyo speed ambayo yamerudi haya mahusiano imekuwa kubwa sana. Nikumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kwa sababu utakuwa wa kwanza zaidi kupata update ambazo tunakuletea kila mara.
Ni hayupo ardhini, hayupo. Yule ni mzee, mtu mzima. Mimi mwenyewe pia nataka nimheshimu. Mimi nipo Kigoma kwa sura mimba, yule baba namjua huko, namsikia yupo sijui anaigiza sijui afanya nini. Mbaba. Baada ya kaya afanye maisha anapambana na sisi. Sisi bado, wenzee sisi bado vijana. Yule tayari umri wake ushakwenda.
Mimi nipo Kazura Mimba, niko Mzumbe nasoma, niko Udi nasoma, namsikia, niko form 4, form 6 namsikia yeye Chibaba.
Mpenzi bubu.
Namsikia huko. Sasa yeye baada ya kae afanye vitu vya msingi, umri ushakwenda huko, atuachie sisi. Sisi ni wakati wetu vijana, digital platform ndo sisi. Ye ni mzee tayari. Anapambana na Harmonize wa mwaka 90. Yeye unapambana, wewe unapambana na mtoto wa mwaka 90 akuposti. Wakati wewe ndio ilibidi tukupambane, wewe ndio umposti Harmonize. Yule mtoto mposti, sio ngano posti. Yule hana mwelekeo, hana mbele, hana nyuma. Nimwambie tu ndugu yangu, mziki ukishinda, anafanya biashara, aende Mwanza afanye biashara. Kuna biashara za samaki, biashara sio za sato, sio za afanye. Lakini huku mziki ukimshinda aache. Kuna kazi nyingi za kufanya. Huwezi kukaa una msipa unasimama, oh Harmonize kakufanya mabaya. Baba yako Harmonize, ndugu yako akufanya mazuri. Umezaliwa tumbo moja, unaubia wote. Au mmeshia damu, mmeshia chochote akufanya mazuri, akufanya mazuri kama nani? Harmonize hana ndugu. Ana ndugu kibao. Anatakiwa kuwasaidia, akusaidia wewe ni nani? Eti alikuwa ni posti, akuposti wewe ni nani? Nani yake ya kuposti?
Semaje?
Watoto wa kike ndio wanalilia kupostiwa. Wewe unalilia kupostiwa, utampa kitu gani? Yaani mwanaume unasimama mshipa, nataka niposti, akikuposti utampa nini wewe?
Support.
Na Harmonize amefanya vizuri hakumposti, maana yake angeonekana anaharibu watoto wa watu wa kiume. Bora hakumposti, kwa sababu angemposti watu wangekuja kusema unamposti mtoto anakupa nini? Kwa sababu kwenye kuimba hatumuoni, kwenye kuigiza hatumuoni. Sasa unamposti unampa nini? Kwa hiyo nimwambie asing'ang'anie kupostiwa. Watoto wa kike ndio wananuna usipomposti. Huku ni posti haki yake. Unamposti anakufurahisha. Wewe unataka kupostiwa na nani? Mimi ndio maana sitaki hata mtu aniposti. Na posti kwenye ukurasa wangu. Sitaki mwanaume wa mtu aniposti.
Asije akakulipisha.
Sitaki. Unang'ang'ania kuposti utampa nini mtu? Kwenye page yake anakuweka anakusifia pale. Yes, wasifu wa ndani, huyu ni fulani fulani. Wewe unasifiwa na mwanaume mwenzio, unataka akupe nini? Na wewe utampa nini? Kwa hiyo mimi nimwambie tu H Baba atafute vitu vya kufanya vya msingi. Ana misuli mizito, aende migodini kule akachimbe madini, apate hela, enjoy. Ukiwa na hela utatafutwa tu, utaonekana. Ukiwa na hela you don't need anything. Yaani ukiwa na hela hata ukiwa shimoni utaonekana yule ana hela. Hey.
Na kauli yake moja alisema kwamba Harmonize ajifunze kuishi na watu, hajui kuishi na watu, ndio maana watu wanamkimbia.
Nani wanamkimbia Harmonize? Sasa wanataka ajifunze kuishi na watu, kwa ishi na dunia nzima. Lazima awe selective. Mtu wote aliofanikiwa, mwangalie Steve Jobs. Watu wote waliofanikiwa walijua kuseparate watu. Lazima ujue kuwapunguza watu. Yaani mafanikio yanahitaji kupunguza watu. Huwezi kufanikiwa kwa umebeba lundo la watu hata siku moja. Nitafutie mtu alofanikiwa. Marehemu Reginald Mengi alifanikiwa baada ya kuwapunguza watu. Marehemu Ruge Mutahaba alifanikiwa baada ya kuwapunguza watu. Mshapata? Matajiri wote duniani unawajua wakubwa wakubwa walifanikiwa kuwapunguza watu. Manake kama unataka asiwapunguze watu, unataka asifanikiwe. Nimwambie Harmonize aendelee kupunguza watu. Ukiona huyu ana faida mpunguze. Sasa unakaa na mtu unaishinda naye mtu ajue hata kuandika proposal, unakaa naye wa nini? Bwana njoo na proposal tuandike.
H baba. H baba hajui kuandika
Anajua hata proposal inaandikwaje? Proposal ni kitu